Naam, tuko naye hapa.
Kwa kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, utembee katika dunia hii pembe zote nne kwa mapenzi yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Hii sura nadhani si ngeni, utakuwa ni mara kadhaa umepata kuiona katika matukio tofauti tofauti na sehemu mbalimbali. Huyu ni mmoja wa wadau wa Qasaid na pia ni imamu na pia ni ustadhi ambaye ana taasisi anayoiendesha katika swala zima la kuisukuma elimu mbele.
Allahu akbar. Halafu tuepushe na ajali ya barabarani kwa mapenzi yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukinge turudi salama ndani ya makazi yetu. Tunasema majumbani eti nyumbani kwako, hapana, pale ni kambi, wakati wote unaondoka unawaachia wenzao kazi vile vile.
Naam, niko naye hapa, anafahamika kama Sheikh Mwendokasi ama Maalim Firdausi. Naam, leo tuko katika jambo lake na atakuwa na machache ya kutuambia.
Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akujalie wakati
Asalamu alaykum mwalimu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
yako hapa ya
Habari yako?
Namshukuru Mannan.
Leo unajisikiaje mwalimu?
walimu hadhara hii,
Leo najisikia furaha sana.
Naam, sisi pia tunajisikia faraja kuweza kuwepo hapo kwa amri yako na tumeweza kufika sehemu hii.
basi hii ni neema kubwa mno, lakini wallahi watu tumeghafilika. Wallahi nyingine kabisa na hivi haja Kwa hiyo Allah tunashukuru kutujalia
Kwa mtu ambaye anatuangalia sasa hivi anaweza hajui tuko katika kongamano lipi ama katika jambo lipi. Je, hapa tuko wapi mwalimu, na lengo kuu la sisi kuweza kuwepo hapa ni jambo gani?
kwa kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Ni kwamba tuko wilaya ya Mkuranga, huu ni mkoa mwingine unaoitwa mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga.
Ihlasi ya pili ya wagonjwa waliopo majumbani, hospitalini, katika na
Aha.
Tuko katika Mwandege, shule ya msingi ya Mwandege.
mbalimbali katika dunia hii. Allah subhanahu wa ta'ala warudishie afya zao, wafariji zao za dunia na akhera, warudishie afya zao, wafariji zao za dunia na akhera, na hilasi zetu na wazazi wetu waliotangulia akhera, na walimu wetu, mashehe wetu, watoto zetu.
Kilichotufanya tukusanyike hapa ni swala la dua. Dua ambayo nimeiandaa mimi kama mimi msimamizi mkuu wa Firdausi Islamia.
Mwenyezi Mungu
Bimaana lengo na makusudio kuandaa dua hii ni kwamba kwanza ndio jambo langu la kwanza,
wape msamaha ndani ya kaburini hapo, kama kuna kheri basi warudishie hizo
Mashaallah.
ndio dua yangu ya kwanza kuiandaa, kuwakusanya watu hivi kuwasomea dua
kama hakuna kheri basi warudishie
Mashaallah.
katika upande wa primary.
sawa
Ndio.
Lakini upande wa sekondari huwa nawakusanya, tunajumuika, tunaangalika baadhi ya viongozi mbalimbali wa dini zote, upande wote tunasoma, tunamlilia Allah tabaraka wa taala kwa pamoja.
Wanadamu tumekamilika, sisi dhaifu mno, tuna mapungufu mengi mno. Allah, maiti ya
Lakini hili ndio jambo langu la kwanza kuliandaa kwa sababu ya vijana wa msingi.
amali yake akachuma mali nzuri,
Kilichonisukuma mpaka niandae dua hii ni kwa sababu nimefanya research nyingi sana.
mali mbaya, basi
Kwanza vijana wa Kiislamu upande wa primary wanafeli sana.
sisi tuna mapungufu mengi mno.
Sasa ndio.
Amali zetu zikuwa
Baada ya kuwaona wengi mtaani, bwana huyu kaishia darasa la 7 kashindwa kadha kadha.
tusamehe, zungumza mwenyewe, kitatizika niombeni,
Kwa hiyo nikawa ni mtu mwenye kuumia sana. Kwanza mimi kama mimi namshukuru Allah ni mwalimu, nimesomea education ndani ya nchi ya Uganda. Kwa
Mashallah.
tumetatizika Rabbi, msamaha kwako.
hiyo ile elimu ya sekula ambayo nilikuwa nayo nikasema hawa nikishirikiana nao kuwapa mawili matatu, nataraji hawa watakuja kushinda.
Allahu akbar. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Kwa hiyo kushinda tu juhudi nimezifanya, kwanza
Alhamdulillah rabbil alamin.
Inshallah mzee wetu Mzee Darwish, tunakushukuru kwa kutuombea dua,
kuwasomesha tuition kwa kujitolea vijana wa shule ya msingi hapa ya Mwandege. Nilikuwa nafundisha somo la hisabati kwa kujitolea na somo la science free bila malipo aina yote.
lakini pia na sisi tunakuombea dua, Allah akupe umri mrefu, umri uliokuwa wenye manufaa.
Lakini nikasema tushawapa maarifa, lakini tumlilie Allah subhanahu wa subhana, tumuombe ili yale tuliyosoma tuliyosomesha wanafunzi wetu iwe ni sababu ya wao kupasi mtihani huu.
Allah akuondolee mitihani, Allah akuzidishie kila la kheri inshallah. Na baada ya hapo inshallah sisi pamoja na wewe tukakutane Firdaus inshallah.
Mudhiri wa Firdausi Islamia katika maeneo ya Mwandege ndani ya mkoa wa Pwani. Na umesema hii ndiyo dua yako ya kwanza.
Baada ya dua hili fupi la kumwombea
Je, jambo hili kwa yule anayekutizama sasa hivi anataka kufahamu, je, jambo hili we unawezaje kulimudu peke yako?
ndugu yetu Bwana Hassan Hussein Kipindi, ilibidi leo tuwe nayo, lakini kwa mapenzi ya Allah
Bi maana labda una wafadhili, yani kuna watu ambao wanakusimamia, ama ni pesa inatoka mfukoni kwako, na lengo ni lipi la kufanya dua hii?
yeye ndio ameamua, yeye ni faalu lima yurid, kwamba anafanya lile ambalo analolitaka, lile ambalo unalitaka wewe, akiamua yeye hataki,
Yani ni kwamba kwanza bwana, shukrani sana kwa kunioji maswali haya mazuri sana.
Asante.
basi haiwi.
Dua kama hii ukitizama imetumia gharama kubwa sana, kuchapa barua, kutoa matangazo, vifaa, vipaza sauti unavyoviona.
Kwa hiyo yule ambaye anayefanya majambo yawe, yeye ndio ameamua. Kwa sisi tu ni kukithirisha dua kwa mwenzetu pamoja na kwa watu wengine wote waliokuwa wamekwenda.
Kwa hiyo ni kwamba pesa sina mfadhili maalum, pesa ni yangu mfukoni, nimetoa mwenyewe, na si kwamba labda mimi nina uwezo mkubwa sana, la, lakini kile kiasi kidogo ambacho Allah tabaraka wa taala ameniwezesha nimelianzisha, ili nitakapolifanya jambo la pili, ili wale wafadhili wapate kunisaidia, na utakuwa ni mfano mzuri sana kwamba jambo la kwanza tayari nishafanya.
Hivi sasa, kwa kuwa kama tulivyosema awali kwamba tumetoka majumbani kwetu tumekuja katika shule ya msingi Mwandege kwa jambo moja tu la kuombea watoto wetu wanaotarajia kufanya mtihani mwaka huu siku ya tarehe 7.
Kwa hiyo hata jambo la pili wataweza kunipa nini? Kunipa kampani. Maana nina mpango mtihani wa darasa la 4, hawa ambao vijana wa darasa la 4 nao tuwafanyia dua.
Kuombea kwa Mungu wafanye vizuri ndio lengo.
Kwa hiyo nitahitaji sana support ya wafadhili, ya wadau mbalimbali.
Mengine yote hayo ya kufanya hivi na hivi yalikuwa ziada.
Ndugu mpenzi wa Thamarat TV, mimi si muongeaji, nadhani Maalim Firdausi amefunga kila kitu.
Tunaambiwa la shaka ziada fil ibada. Kwa hiyo haya yalikuwa ziada tu. Kwa hiyo lengo kuu lililotukusanya hapa ni kuwaombea dua.
Mimi tu nimuulize, je, dua hii itakuwa ni yenye kuendelea, itakuwa ni mwendelezo ama tumedonyoa donyoa?
Kwa hiyo tunasema kwamba hivi sasa ndio wakati wake.
Dua hii biidhnillah, kwa taufiki ya Allah, nia yangu ni kwamba litakuwa swala endelevu.
Kina mama, kina baba mliokuwa mbali kidogo msogee. Hivi sasa ndio wakati wa dua.
Kwanza naishukuru BAKWATA, uongozi wa BAKWATA wilaya Mkuranga kwa kunikapa kampani, na uongozi wa serikali umenipa kampani, unanipa kampani kwa vibali, na mkuu wa shule hii ya shule ya msingi ya Mwandege tuliko kwa kampani yake aliyonipa, na wanafunzi na wao wananipa kampani.
Tunataka tufanye dua, tunaomba tutulie tuli, watoto mutulie, mutie nia, mutie makusudio yenu. Lakini na sisi pia tuliobaki tutie makusudio yetu.
Na lengo na makusudio ya dua hii ni kwamba ni dua ambayo ina maslahi na jamii, ni dua ambayo ina maslahi na nchi yetu na vijana wetu, watoto wetu.
Allah tuongoze, Allah tufanyie sahala katika kila jambo ambalo ni zito. Shekhe, kutokana maiki hazifiki huko,
Ndio.
Tutakuomba radhi wewe pamoja na mimi usogee huku
Firdausi, kwa faida tu ya yule mtazamaji ambaye anatuangalia hajui dua ni kitu gani ama dua ina faida gani, hebu fanya kumkumbusha yule anayetazama ajue kwa nini tunalili, kwa nini tumehimizwa sana katika swala la dua.
kwa ajili ya kufanya hilo jambo. Shekhe Mwendokasi, hivi sasa ndio jambo ambalo limetukusanya
Dua ni kiungo gani katika maisha ya mwanadamu?
linafanyika.
Dua kama dua ni miongoni, yani dua kama dua ni miongoni mwa ibada.
Yaani kama tulikuwa tumekwenda kwenye ndoa, basi hivi sasa ndio ndoa inafungwa.
Mtume anasema dua muusul ibada, dua ni miongoni mwa ibada.
Kama tulikuwa tumekwenda katika baraka, basi hivi sasa ndio muda wa kuchinja.
Kwa hiyo dua kama ni ibada, maana ya ibada bi maana ni jambo tulifanye. Kwa hiyo tuna umuhimu sana kumlilia Allah tabarak wa taala, na Allah mwenyewe anasema kadari zangu azibadilishi, la yaghayyiru bi qadari illa dua, kwamba kadari zangu hazibadilishi isipokuwa kwa dua.
Hivi sasa ndio muda wa kuchinja. Kama tulikuwa tumekwenda katika swala, basi hivi sasa ndio wakati wa swala.
Kwa hiyo kadari za Allah zinabadilishwa na dua. Kwa hilo tulitambue watazamaji, kadari za Allah mwenyewe anasema kadari zangu zinabadilishwa kwa dua.
Kwa hiyo kila mtu akili yake iwe hapo,
Kwa pengine ulipangiwa wewe kwamba, maana kila kitu tushapangiwa toka tuko matumboni mwa wazazi wetu.
kila mtu akili yake fungamane na tukio zima lililotuleta hapa.
Kwa hiyo umepangiwa bana, wewe utafeli madarasani. Kwa hiyo tunamlilia Allah kwa tabarak wa taala kwa pamoja, na hivi tunavyokusanyika kwa pamoja, kila mmoja ana wepesi wake kwa kujibiwa dua kwa Allah.
Kila mtu akili yake isogee hapa.
Kuna watu wengine wanakesha, wengine wamefunga sunna, wengine wanakaa na mayatima.
Sio unatakiwa usimame tu umwangalie mtoto Sharifa, bali na wewe kwanza unatakiwa utie nia, tia makusudio
Allah tabarak wa taala atilie pesa. Kwa hiyo ndio lengo la dua hilo.
Naam, yani kwa uchache ni hivi kwamba Mwenyezi Mungu kama alikuandikia upate ajali, basi kutokana na dua utakayoiomba ama kutokana na dua ambazo umejizoesha nazo, huenda ile ajali kama uliandikiwa ikugonge ikuue basi, au ikugonge ikutie ulemavu, basi itakugonga na itakuachia athari ndogo.
kwa baraka ya siku hii, kwa baraka ya kisomo hiki, kwa baraka ya mkusanyiko huu, Mwenyezi Mungu nifanyie salama, nifanyie wepesi katika mitihani yangu, nifanyie wepesi katika kila jambo. Kila jambo Allah anafanya kila jambo lililokuwa zito liwe nyepesi.
Yani dua hupunguza ule ukali wa kadari. Kiufupi dua huvunja kadari. Na mimi nimefurahi kufanya mahojiano na Maalim Firdausi, ama ni pacha wake na Huraira, kama unavyokwisha kumuona ndani ya viwanja hivi vya Mwandege.
Kwa hiyo hakuna kinachoshindikana. Ni wakati wazazi mmekuja, ni wakati na nyinyi wa kuachilia nia watoto wenu, lakini pia tusisahau kitu ambacho
Bwana, mimi niseme shukrani sana na nimefurahi kufanya mahojiano na wewe.
Jazakumullahu khaira.
Naam.
punde nacho tutakiendea uhai na usalama.
Hapa ni Dula Tawakal na hii ni Thamarat TV.